Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter tupo @bhusema au @felix_asoha. Kwenye Facebook tupo @felixasoha au una like page yetu ya Biblia Husema Broadcasting. Kwenye YouTube subscribe kwa YouTube channel yetu ya Biblia Husema Broadcasting au Felix Asoha. Ingia kwenye YouTube kisha bonyeza subscribe. Kuna visa vichache vya COVID-19 vinaripotiwa katika bara la Afrika ikilinganishwa na kule Amerika na bara Ulaya. Kwa sababu visa na maafa ambayo yanaripotiwa katika bara hili hauwezi ukalinganisha na kule Ulaya. Ulaya kwa mfano Amerika, watu wengi zaidi, kumeshuhudiwa visa vingi zaidi na maafa kwa taifa moja la Marekani. Hujalinganisha kule Italia, Ufaransa, Uingereza. Kwa sasa shirika la afya duniani lasema sasa Brazil ndio ambayo ndio epicenter, yani ndio taifa ambalo limeathirika pakubwa sana na ugonjwa huu. Kwa hivyo wengi nao wanasema basi Afrika kwa sababu wana ngozi nyeusi ndio maana. Hili ni kweli? Basi tunasema na Daktari Victor Ngani kutoka hospitali ya Mater katika jiji la Nairobi. Daktari Ngani, swali ambalo tunaweza kumuuliza ni inakuwaje kwamba bara la Afrika linashuhudia visa vichache vya COVID-19 ikilinganisha na mataifa ya Ulaya?
Asante kwa swali hilo. Kwanza kabisa, jambo kubwa ni idadi ya watu wanaopimwa, na ukilinganisha nchi kama tuseme Amerika na nchi ya Kenya, tunaona kwamba Amerika tayari imepima karibu watu milioni 4 na sisi tumepima karibu watu 40,000 hapo. Ukiona tofauti hiyo itamaanisha kwamba ile idadi ya watu ambao kuna corona kwa nchi ambayo imepima watu wachache sana, idadi yao ya watu wa corona itakuwa kidogo. Sio kumaanisha kwamba corona haijaenea katika nchi, ni kwamba hatujapima watu wa kutosha. Hilo ndio swali la kwanza. Pili, hapo awali tulikuwa tunadhani kwamba tuseme kwa mfano nchi ya Uropa, mgonjwa wa kwanza alionekana mwezi wa 3, mwezi wa pili ukienda ukiisha. Basi tukifanya zile projections tulikuwa tunadhania kwamba ile idadi tulikuwa tunaona wakati wa mwezi wa 4 ilikuwa idadi baada ya siku 44, 45. Hivi sasa tunajua kwamba wagonjwa wa kwanza wa COVID walikuwa katika nchi hizi hapo awali zaidi wa mwezi wa kwanza, hata huenda mwezi wa 12 mwaka uliopita. Kumaanisha tukifanya ile estimate yetu kama nchi, tunapaswa kuhesabu hadi siku 80 ama siku 90 ndio tujue kama tunaweza tukalingana na nchi za ng'ambo. Hivi sasa tuko katika tuseme our second month, lakini bado kuna ile progression ya ugonjwa huu ambayo huenda ikawa ikatupa wasiwasi kidogo. Kwa hivyo ni vigumu kusema kwamba tukilinganisha idadi ya wagonjwa hapa Afrika na nchi za ng'ambo tuko chini, sivyo? Ile growth ya ugonjwa hii kufika siku 90 huenda tukapata kwamba kuna idadi kubwa zaidi, na ni idadi ya wagonjwa katika mwezi wa 3 tunapaswa kulinganisha na idadi ya wagonjwa katika nchi za Uropa hapo mwezi wa 4.
Kwa hivyo Daktari Ngani, hii ni kumaanisha kwamba sisi kama Afrika basi tunapaswa kulegeza ile mikakati na masharti ambayo yaliyopo, ikiwemo kuruhusu kuendelea kwa shughuli za kawaida, ikiwemo kuondolewa kwa lockdown. Hebu angalia Tanzania.
Tunafaa kuchukua hatua zaidi. Ingawaje kusema lockdown hapo haiwezi kuwa swali ambalo nitazungumzia, kwa maana bado kuna zile effects za kiuchumi ambazo pia ni significant. Lakini vitu ambavyo tunapaswa kufanya kama vile kunawa mkono, kuweka ile social distance, kuvaa masks, barakoa, basi vitu kama hivi tunapaswa kuendeleza na tuwe chonjo zaidi, kwa maana kulegeza hata kidogo, huenda idadi ya wagonjwa tunaona katika nchi za Afrika ikawa ikapanda zaidi. Hivi majuzi Afrika Kusini imerekodi idadi ya wagonjwa zaidi ya 1,000 waliopimwa wakapatikana na COVID kwa siku moja. Hiyo ndio idadi kubwa zaidi. Na ukitizama nchi kama Italia ilifika kiwango hicho, ikawa kwamba idadi ya wagonjwa ikazidi. Kumbuka kwamba pakubwa wanaougua ugonjwa wa COVID hawana ishara ambazo zinaonekana. 80% na zaidi wako na ishara ambazo ziko ndogo ndogo, kwa mfano joto kidogo, kuumwa na misuli, kikohozi ambacho hata haikupi wasiwasi, lakini bado hawa wanaugua maradhi tuseme ile kidogo kidogo, bado wanaweza kuambukiza wenzao. Kwa hivyo huu si wakati wa kulegeza chochote, huu ni wakati wa kuwa chonjo zaidi, kumakinika zaidi.
Daktari, baadhi ya Wakenya bado hawaamini kwamba korona ipo. Naangalia wengi, kwa mfano Kibera, ukiona ikiathirika hivi, watu wanasema kwamba korona haiko. Wakenya ndio maana wanaendelea na shughuli zao. Nilikuwa namsikiliza Dr. Patrick Amoth ambaye ni mkurugenzi wa matibabu katika Wizara ya Afya akisema kwamba huenda mwezi Agosti, Septemba itakuwa ndio Kenya itakuwa kwenye piki yake, tutakuwa tunaenda tunaripoti visa kama vile 200 kwa siku. Hawa Wakenya unawaambia nini?
Hapo kidogo ni kama tumekuwa mbuni tukisema hivyo, kwa maana kwa kweli korona ipo, na kwa kweli kunao ambao tayari wamepoteza maisha yao, na kwa kweli ni ugonjwa ambao hauna tiba na ni ugonjwa ambao inaambukiza kwa urahisi zaidi ya magonjwa yote ambayo tumeona hivi kufikia sasa. Na ni vizuri kama tunaweza tukajua ukweli wa jambo hili na tumakinike kwa haraka. Kama kuna yule ambaye anadhani kwamba korona ni mzaha, basi kidogo amekosea, na ni muda tu, punde tu tutaona kwamba athari za ugonjwa huu zinaonekana wazi wazi katika nchi za Kiafrika. Na tuzidi kuomba kama wanaoishi katika bara hili, tuzidi kutii masharti yaliyowekwa na serikali na harakati ama mikakati yaliyowekwa, na hivi basi huenda tukaponea, kwa maana tunasisitiza kwamba sekta ya afya, sekta huduma afya haiwezi kukumbatiana na ugonjwa huu, kukabiliana na ugonjwa huu kwa njia unaofaa bila wananchi kutimiza yale yaliyo matakwa ya serikali.
Na asante sana daktari kwa wasia huo.
Asante sana.
Naam, ni Dr. Victor Ngani huyo kutoka hospitali ya Mater Nairobi akielezea kwa mapana na marefu kuhusu ni kwa nini Afrika inashuhudia visa vichache. Ulivyomsikia akisema ni kwamba Afrika ilianza kuripoti visa vya korona mwezi mmoja baada ya mataifa ya bara Ulaya kuweza kuripoti visa, na kwa hivyo ndio maana bado tuko nyuma. Na anasema testing ambayo tumefanya kama mataifa ya Afrika bado si mno ikilinganishwa na mataifa hayo ya Ulaya. Na vile vile ameweza kusema kama dhana potovu, dhana kwamba basi wa Afrika hawezi kushika korona.